Ambao mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba mnaleta bunifu zenu za kufanikisha zoezi hili letu la leo ambalo litaendelea. Ndugu zetu wanahabari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote ningelipenda kuchukua fursa hii kubwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Mola ambaye ametukutanisha katika jambo hili kubwa sana la swala zima la bunifu la kupata utambulisho wa rajamu, yani brand maalum yanayotambulisha kwamba bidhaa zetu za hapa Tanzania katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake ya muda wote na hasa kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele katika upande wa uchumi, katika upande wa uzalishaji na kutambulika kimataifa. Ndugu zangu, naomba kuchukua fursa hii ni kuishukuru sana na kuipongeza TanTrade kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya na hasa katika jambo hili mahususi sana toka tunapata uhuru wa nchi yetu sasa kama nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha inakuja na jambo hili kubwa, lengo kubwa kutambulisha bidhaa za Kitanzania katika nchi mbalimbali. Ndugu zangu, kama ninavyofahamu kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo iko barani Afrika, iko katika upande wa Afrika Mashariki, lakini kusini mwa Afrika. Nchi yetu imepata fursa ya kupata masoko mbalimbali, yale ya kimataifa na yale ambayo yanapatikana katika bara letu la Afrika. Nchi yetu ni mojawapo amepata fursa kufanya biashara yake katika soko la AGOA kule Marekani, lakini halikadhalika katika soko huru la bara la Afrika, barani Afrika, ambao zaidi ya nchi 50 zikifanya biashara katika eneo hilo. Tumepata fursa kuhakikisha nchi yetu inashiriki katika soko la Afrika Mashariki ambao kwa sasa mauzo yake yamefanya vizuri zaidi ya 154%. Piga makofi tafadhali. Hii yote ikionyesha jinsi gani Tanzania imeweza kushiriki katika masoko mbalimbali katika upande wa biashara. Lakini halikadhalika katika upande wa masoko kusini mwa Afrika, Tanzania imeweza kufanya vizuri na hivi kuona kwamba tuna kila sababu nchi yetu kuweza kutambulika kibiashara katika maeneo mbalimbali ya bara letu. Katika nchi mbalimbali ambazo zimeweza kutumia nembo hii ya Made in, imesaidia sana kuhakikisha bidhaa zao kuweza kuweka hata upande wa takwimu kuona jinsi gani inafanya vizuri. Upande wa Kenya kama alivyotueleza mtendaji mkuu, mauzo yake yalivyokuwa yameongezeka, lakini upande wa Afrika Kusini ambao mauzo yamefika mpaka dola bilioni 150. Hii ni faraja kubwa sana ambayo inaonyesha jinsi gani wenzetu wamejipambanua katika eneo hilo. Na hali kadhalika katika upande wa nchi yetu, tukifanikisha jambo hili, maana yake ni kwamba tutaweza kuweka takwimu vizuri hasa katika upande wa biashara kwamba zipi zinazotoka ndani ya nchi yetu na zipi zinazotoka nje ya nchi. Na hii itasaidia kuona kwamba weledi wa utendaji kazi katika upande wa biashara na kuleta ufanisi wa kina katika upande wa biashara zinazozalishwa katika nchi yetu. Ndugu washiriki wa tukio hili kubwa, naomba kuwapongeza wale wote ambao walijitokeza kuhakikisha wanashiriki katika pambano hili ambalo ni pambano muhimu zaidi. Kama tulivyoelezwa, zaidi ya washiriki 88 waliweza kushiriki kupeleka ubunifu wao ambao mwisho wa siku majaji wetu waliweza kufanya upembuzi na kufanya vetting na nembo hizo, na mwisho wa siku ni kwamba tumepata watu watatu. Nichukue fursa hii kuwapongeza wote 88, lakini wapongeze wale watatu ambao hakika walionyesha ubunifu wao umeweza kushika hatamu katika swala zima la ushindi. Ndugu zangu, mimi nikiwa waziri mwenye dhamana, ninaamini wote ni washindi, isipokuwa majaji walikuwa wakiangalia ni yupi ambaye ameakisi uhalisia wa tukio tunaenda nao. Niwapongeze majaji, hakika ninaamini kazi yao ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni nzito, na hasa kubainisha yupi aliyofanya vizuri zaidi kuliko mwingine. Wale watatu ambao nao kwa mujibu wa taarifa hapa tunaona wamekuwa categorized katika umri mbalimbali, na hii ikionyesha kwamba Tanzania tuna vipaji vya kutosha. Kuna mtu ambaye amefanya vizuri akiwa kati ya umri miaka 20 mpaka 30 katikati, lakini mwingine yule mkubwa alifika zaidi ya miaka 60. Hii ikionyesha kwamba Tanzania tuna adhina kubwa sana ya wataalamu katika upande wa ubunifu, na hakika hongereni sana sana wabunifu wetu, mmefanya kazi kubwa sana. Imani yetu kubwa sasa baada ya tukio hili la leo ni kwamba timu ya wataalamu itaenda kufanya maboresho makubwa katika hizi bunifu tatu, na mwisho wa siku ni kwamba kuhakikisha tunapata bunifu moja itayokuwa inaitangaza nchi yetu katika masoko mbalimbali ya kimataifa. Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chini ya uongozi wake wa serikali ya awamu ya sita, hakika atafarijika sana kuona sasa nchi yetu kwa mara ya kwanza inaenda kujitangaza kwa bidhaa zenye nembo maalum Made in Tanzania. Hongereni sana sana kwa hii kazi kubwa. Imani yangu kubwa, Watanzania wote baada ya kupata bunifu hii ya kupata nembo halisi, tutaendelea kutumia nembo hii kwa ajili ya bidhaa zetu. Tunafahamu sasa hivi ujenzi wa viwanda umekuwa kwa hali ya juu na unaendelea kuboreka. Imani yetu kwamba bidhaa zitakazozalishwa nchini mwetu ziweze kupata fursa hii ya kutambulika kimataifa, lakini katika nchi yetu. Na hii itachagiza hata kuchochea ushindani katika maeneo mbalimbali na hata katika masoko yetu, kuona jinsi gani bidhaa zetu zimeweza kuonekana katika supermarkets, masoko mbalimbali, na hii ni faraja kubwa. Niwapongeze sana wazalishaji, na hapa naomba nimpongeze mzalishaji kutoka Bukoba. Simama kwanza ndugu yangu. Nimekuona kwa mara nyingine. Huyu ana kiwanda, anazalisha kahawa nzuri sana aina ya Robusta kama sikosei. Yes, ni mzalishaji wa siku nyingi. Mwaka 2012 nakumbuka nilienda kumtembelea kule Bukoba, na leo nimemuona, nimemkumbuka. Hongera sana ndugu zangu. Na mimi imani yangu humu ndani ya ukumbi huu mko wengi ambao mwisho wa siku ni kwamba baada ya bunifu hii itapokuwa imekamilika sasa, tuweze kuona bidhaa zetu zinatengenezwa na Made in Tanzania. Hata yale maji tunataka kuona maji ya Kilimanjaro made in Tanzania, maji ya Uhai made in Tanzania, Hili water made in Tanzania, yoyote afya made in Tanzania, chochote itazalisha itakuwa made in Tanzania. Hii itakuwa ni faraja kubwa, na hii itatusaidia kujitangaza nchi yetu, kuona kwamba Watanzania tumefika mahali pazuri pa kuhakikisha bidhaa zetu zinafanya vizuri. Maelekezo yangu, zoezi hili likamilike haraka kabla ya maonyesho ya kibiashara ya mwaka huu ya Sabasaba. Ikiwezekana zoezi hili tulizindue, nembo rasmi tuizindue siku ya Sabasaba, kama itachelewa sana, lakini ninatoa ndani ya miezi 3 mchakato huu huwe umekamilika wa kupata nembo sasa la halisi ya Watanzania katika uzalishaji. Katika hili naamini jopo la majaji, jopo la wataalamu wote nitashiriki kwa pamoja kuhakikisha kwamba mchakato huu unafika pahala pazuri. Lakini pia swala la ubunifu, hili ni agizo. Ninajua inawezekana mmeandaa zawadi ya kwamba wabunifu wetu wamefanya nini, lakini kwa waziri mwenye dhamana hili, naomba mbunifu atashinda mumpe mtoko wa kwenda Zanzibar, mpatie tiketi ya ndege, akaende hoteli moja kule nzuri, akapumzike. Huyo ni mtu wetu, licha ya zawadi mtazoitoa, lakini mumpe mtoko, ende Zanzibar pale kwa rafiki yangu, mumfanyie booking ya hoteli kabisa na air ticket, return ticket, ajisikie na yeye amefanya ubunifu hapa. Ningelisema ende Dubai, ikiwapendeza fanyeni hivyo. Ningesema ende South Africa, ikiwapendeza fanyeni hivyo. Lakini lazima huyu mtu atayekuwa mbunifu, licha ya zawadi mtaompa, mumpe motivation maalum. Siku za usoni ni kwamba likitokea jambo kama hili, watu wavutiwe, washiriki, wapambane, tupate wabunifu. Lakini mwisho wa siku tukiwa tunatangaza bidhaa zetu hizi, tunasema kuna mtu alifanya kazi hii kubwa kwa niaba ya Watanzania wote. Ndugu washiriki, Wizara ya Viwanda na Biashara naomba iwahakikishie wazalishaji wote kupitia taasisi zake zote, na hapa tukiwa na TanTrade, kuhakikisha ajenda ya kupeleka sekta ya biashara, sekta ya viwanda nchini mwetu inasonga mbele. Baada ya maelezo haya machache sana ya siku ya leo, naomba sasa niseme kuwa nipo tayari kuwatambua wabunifu wetu waliongoza kwa kutoa maono na pongezi, na nitaongoza kutoa pongezi, vyeti na vile vile kuzindua rasmi mchakato wa kupata nembo ya bidhaa za huduma Tanzania. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ubariki ubunifu. Asanteni sana kunisikiliza.